Let us pray.
Tutaomba.
Our Heavenly Father, we come again before you, God, trusting on you.
Amen.
You know, God, we love you so much.
Amen.
What you have done to us, you have done something, Father, even we don't have enough words from our heart.
Amen. Amen. Amen.
But God, way deep in our heart, nothing we can say, only say thank you.
Amen. Amen.
Because, Father, you have chosen us in these days.
Amen.
You have shown us a way. Thank you, thank you, Father, for how you have done to us.
Amen.
God, we still commit ourselves on you to continue, Father, to do what you want with us.
Amen. Amen.
Continue reveal yourself to us.
Amen.
Thank you, Father, God, to come and reveal to us your mind.
Amen.
And Lord, you have put your mind in us.
Amen.
You have surrendered ourselves, and Lord, you have humbled ourselves.
Lord. Amen.
God, continue doing what you want to do with us for the glory of your name.
Amen.
Not for the glory of ourselves.
Amen.
We know, Father, if you could not do what you have done in our heart, nothing we could do.
Amen.
We could be in this world, Father, world here and there, without hope, without God.
Oh Lord. Oh Father. Amen. Oh Father.
God, but what you have done to us, we have come to realize and to know we are chosen vessel by God, and you choose us to be the vessel of honor.
Amen. Oh Lord. Amen.
Thank you, Father, for revealing yourself to us, to know who is God, and to know who is the Savior, and to know who is create all things.
Amen. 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 Amen.
And the one who created all things is the one who has come to save us.
Amen.
He's the one, one day he came in this world, he became to be like we.
Oh Lord.
And when you are in this world, people, they didn't even recognize you unless those who you reveal it to them.
Amen. Amen. Amen.
That's what you have done to us in this last day.
Amen.
Many times we read the Bible, but we could not understand.
Oh Lord. Amen.
But now we understand.
Oh Father.
And Lord, that is not our understanding.
Amen.
That is your own understanding you have put in us, that we may understand your might.
Amen. Amen.
Forgive us our sin.
Oh Lord.
Forgive us our trespass.
Amen.
Father, even we confess the sin of our brothers, those who they don't realize they are doing wrong, you may forgive them, Lord.
Amen. Amen. Amen.
And those who, Father, they have never entered in, we call upon your name, and that is we call according to your word.
Amen. Oh Father. Amen.
And Lord, you say we pray, Father, the prayer that according to your will, Father, you will give us.
Amen. Amen.
Father, we call you because you know they are in need, kneeling down here and there.
Oh Father. Amen.
Father, baptize them with your Holy Spirit.
Amen.
We know, Lord, without your Holy Spirit, we lost.
Amen.
Father, that is the only confirmation, Father, to know that we are saved when you come and live in our heart.
Amen. Amen.
If, Lord, there is something can don't allow you to be in our heart, Father, take it away, because, Father, you have all power to take everything out.
Amen. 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 Amen.
We surrender, you may do it, mold us, make us, Father. Father, shape us to be like your beloved Son, Jesus Christ.
Amen.
When you look upon us, you never see human being.
Amen.
Lord, you may see your image in our heart.
Amen.
That is our humble prayer.
Amen.
And we call you, Lord, to bless every brothers, even our dear brothers in Kampala.
Amen.
Those who we love them so much, they are there waiting.
Amen. Amen.
They know even their help must come from this side.
Amen.
Father, you may bless them, bless them, fill them with the Holy Ghost, heal the sick.
Amen.
Father, who they are not see, Father, you may open their eyes to see.
Amen.
And now we commit this second sermon, Father, on your hand for the glory of your name.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen. Amen.
Amen. Now we are reading.
Sasa tunasoma
We go to the book of Genesis, no, the book of John chapter 1,
kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza
verse 1.
mstari wa kwanza.
We read there and then we go back to Ephesians.
Tutasoma hapo kisha tutarudi katika Waefeso.
We are reading
Tunasoma
John chapter 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
pale, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Verse 9 to until 14. That was the true light which lightened every man that cometh into the world. He was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. He came to his own, and his own received him not. But as many as received him, to them give them power to become the sons of God, even to them that believe on his name, which are born not of the blood, nor the will of flesh, nor of the will of a man, but of God. And the Word was made flesh and dwelt among us, and we behold his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
Tunaruka hadi mstari wa 9. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuwa kwake, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Okay, now we are going, we see, we go here now, Ephesians chapter 5.
Sasa tunaona tunarudi tena katika Waefeso mlango wa 5,
We read verse 23 to say, For the husband is the hand of the wife, even as Christ is the hand of the church, and he is the savior of the body.
nasoma mstari wa 23, nasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Yeah. And we see
Na tunaona
the wife, or the wife of the first Adam,
mke wa Adamu wa kwanza
he was taken out of him.
alitwaliwa kutoka ndani yake.
And we see he was everything that was Adam.
Na tunaona yeye alikuwa chochote kile alichokuwa Adamu.
He was the bone of his bone.
Alikuwa ni mfupa katika mfupa yake,
He was flesh of his flesh.
alikuwa ni nyama katika nyama zake,
She was a spirit of his spirit.
alikuwa roho wa roho wake.
So that to say, he was everything that was Adam.
Hiyo ni kusema alikuwa kifaa chote kilichokuwa Adamu.
He was the material of Adam.
Alikuwa ni kifaa cha Adamu.
As the Spirit said,
Na Roho anasema
the same material that made the bridegroom, that the same material made the bride.
kifaa kile kile kilichomfanya bwana harusi ndicho kifaa kilichomfanya bibi harusi.
Now spiritual Adam, which is the second Adam, which the Bible called him the Lord of heaven,
Sasa Adamu wa roho ambaye ni Adamu wa pili, ambaye Biblia ilimuita Bwana wa mbinguni, ambaye tunaona
which we see when he come here, he
alipokuja hapa alisema
say, no man has ascended up from heaven,
hakuna mtu aliyepaa mbinguni
only the one who come from heaven, the Son of Man,
ila tu yule aliyeshuka kutoka mbinguni, mwana wa Adamu aliye mbinguni,
who is in heaven and who is above all,
aliye juu ya yote, aitwa Bwana wa mbinguni.
who is the hand of the church, and that church And that church is his body,
aliye kichwa cha kanisa, na hilo kanisa ndio mwili wake,
and is the savior of that body.
naye ndiye mwokozi wa mwili huo.
So now, when we read here verse 12, verse 30 of the same chapter of Ephesians chapter 5,
Kwa hivyo sasa tukisoma mstari wa 30 wa mlango huo wa 5 wa Efeso,
it says we are the member of his body,
kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
of his flesh. We are the member of his body, of his flesh.
Sisi tu viungo vya mwili wake na wanyama zake
Viungo. And of his bone.
na wa mifupa yake.
Now, spiritual speaking,
Sasa tukinena kwa roho,
he's the hand of the body,
yeye ndiye kichwa cha mwili,
the church.
kanisa.
Now, let take it natural,
Sasa wacha tulichukue kwa kawaida,
or we take it a type of anything.
ama tuchukue kwa mfano wa chochote.
Like let me say, like me now.
Wacha nijinene kama mimi sasa.
Me,
Mimi
my body is controlled by my head.
mwili wangu unaendeshwa na kichwa changu.
Nothing of my body can do anything.
Hakuna chochote cha mwili wangu kinaweza fanya lolote.
Any part of my body can do anything without control or without commanded by my head.
Sehemu yoyote ya mwili wangu, hakuna sehemu yoyote ya mwili wangu inayoweza kufanya chochote bila kuamuliwa na kichwa changu.
That is say anything of my body,
Hiyo ni kumaanisha chochote cha mwili wangu
it waits to hear from the head.
inagoja kusikia kutoka kwa kichwa.
That is to say, every part of my body, it is under subjugation of my head.
Hiyo ni kumaanisha kila kiungo cha mwili wangu kiko chini ya wajibu wa kichwa changu.
Yeah, it can't do anything.
Hakiwezi kufanya lolote,
Anything to move, it will move because the head has already said move.
hata kuondoka. Kitasonga kwa sababu kichwa kimesema songa.
Okay, now
Sasa
my head is my flesh.
kichwa changu ni mwili wangu, ni nyama zangu.
Okay, my body, which controlled by head,
Mwili wangu unaotawaliwa na kichwa.
there is no part of my body is timber
Hakuna sehemu ya mwili wangu ambao ni bao ama chuma ama jiwe,
or a metal or a stone. It is flesh. It is flesh of my head.
ni wote ni nyama za kichwa changu.
Yeah. If you can see that, let now take Christ, who is the head of the body.
Kama unaweza kuona hilo, wacha tumchukue Kristo aliye kichwa cha mwili.
And we know Christ
Na tunamjua Kristo.
is the spirit.
Kristo ni roho.
Yeah. Christ is the spirit.
Kristo ni roho.
What about his body?
Na je, mwili wake?
The body, his body, it must be the spirit.
Basi mwili wake ni lazima uwe roho.
So every part of his body, which is the church,
Kwa hivyo kila kiungo cha mwili wake ambalo ni kanisa,
it is to say it is the spirit.
ni kumaanisha viungo hivyo ni roho.
Because the Bible says he is the hand, he is the hand of the church,
Kwa maana Biblia inasema yeye ndiye kichwa cha kanisa,
and he is the savior of the body.
naye ndiye mwokozi wa mwili.
And verse 24 it says, therefore as the church is subject unto Christ.
Na katika mstari wa 24 inasema, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
Yeah, it obey Christ because it is his body.
linamtii Kristo kwa maana Kristo, kwa maana ni mwili wake.
And if Anything can say it is the church and don't obey Christ,
Na kama chochote kitadai kwamba ni kanisa na hakimtii Kristo,
that to say that is not his, it is not, that is not part of his body.
hiyo ni kumaanisha basi hiyo si sehemu ya mwili wake,
And Christ cannot recognize it.
na Kristo hawezi kuutambua.
Because you see, even he died because of the church.
Kwa maana utaona alilifia kanisa hilo, alilipenda,
He loved the church. He sanctified that church and cleansed with the washing of water by the word.
akalitakasa kanisa hilo, na akalitakasa kwa maji ya neno.
Yeah, analitakasa na neno, you see.
Unaona?
So out men to love their wife as his own body.
Vivyo hivyo yampasa mtu kumpenda mke wake kama mwili wake.
Yeah. You see, why he washed this with the water, which is the word.
Unaona ni kwa nini analiosha hili kwa neno, kwa maji ambalo ni neno,
The Bible says that he might present it to himself a glorious church,
ili apate kujikabidhi kanisa tukufu
not having spot or wrinkle, or any such thing, but that it should be holy and without blemish.
lisilo na waa wala kunyanzi wala lolote kama hilo, kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
You see?
Unaona?
That he might have a holy church
Ili apate kuwa na kanisa takatifu
as he is holy.
kama vile alivyo mtakatifu.
He is holy, and he must have a holy church
Yeye ni mtakatifu na ni lazima awe na kanisa takatifu.
as he don't have any blemish himself.
Kama vile
Hanawa.
hana mawaa yeye mwenyewe.
So even the church must not have any blemish. Why?
Kwa hivyo hata kanisa halipaswi kuwa na mawaa yoyote. Kwa nini?
Because it come out from the one who don't have any blemish.
Kwa maana linatoka ndani yake yeye asiye na mawaa.
Yeah. Huh? A clean well spring a clean water.
Chemichemi ya maji mazuri huchemuka maji mazuri.
Yeah. It spring a clean water.
Inachemuka maji safi.
From the source, from the deep of the source that well, it come a clean water.
Kutoka chanzo chake ama kutoka kilindi chake kisima hicho hutoa maji safi.
Yeah. What about Christ?
Na je, Kristo?
Christ, from Christ inside of him,
Ndani ya Kristo
it must come something holy.
lazima kutoke kitu kitakatifu.
That's why he called the Holy Spirit.
Hiyo ndiyo sababu anaitwa Roho Mtakatifu.
That's why it come Holy Spirit from him, then it come to us.
Hiyo ndiyo sababu anatoka Roho Mtakatifu kutoka kwake anakuja kwetu,
Then after the Holy Spirit come to us,
na baada ya Roho Mtakatifu kutujia,
then we are called the saint.
nasi tunaitwa watakatifu.
We are holy.
Sisi ni watakatifu, sio utakatifu wetu wenyewe.
Not our holiness. It is the Holy One in us, it make us holy.
Ni huyo mtakatifu ndani yetu anayetufanya sisi watakatifu.
Okay. And we are a member of his body.
Nasi tu washirika wa mwili wake.
How do we become member?
Tunafanyikaje washirika?
We become a member
Tunafanyika washirika
after we are baptized by the Holy Ghost in his body.
baada ya kubatizwa na Roho Mtakatifu ndani ya mwili wake.
The member of his body, it is his Holy Spirit.
Washirika wa mwili wake, mshirika wa mwili wake ni Roho wake Mtakatifu, sio mwanadamu, sio mwanadamu hata kidogo.
Not a human being at all. I say my body don't have part of timber.
Nimesema mwili wangu hauna sehemu moja ambayo ni mbao, basi na utakuwaje mwili wa Kristo?
What about Christ's body? And Christ is not a human being.
Na Kristo si mwanadamu.
Christ is the Holy Spirit.
Kristo ni Roho Mtakatifu.
Even Christ is God.
Kristo ni Mungu.
And the Bible says, God is not a man.
Na Biblia inasema Mungu si mwanadamu.
Yeah. And who is Christ?
Kristo ni nani?
Is God.
Kristo ni Mungu, naye si mwanadamu.
And is not a man. Yeah. Why he become a man?
Kwa nini alifanyika mwanadamu?
He become a man because of to come and to pay penalty.
Alifanyika mwanadamu ili akuje atulipie adhabu.
Yeah, and there is no other way he could pay Is only to become a man.
Na hakuwa na njia nyingine ya kulipa ila kufanyika mwanadamu.
He's the one to come and pay the penalty. He's the one now to pay the penalty.
Yeye ndiye aliyekuja aje, ndiye aliyekuwa aje alipe deni, yeye ndiye aliyelipa deni.
Yeah, he's the one.
Ni yeye.
His law, it requires somebody holy
Sheria yake ilihitaji mtu mtakatifu
who have no sin.
asiye na dhambi.
And in the human being like nobody, we could not get that man.
Na katikati ya wanadamu hatungepata mtu kama huyo.
No one could die for us.
Hakuna yeyote angeweza kutufia.
All human being or human like, they are all of them, they are condemned.
Wote walio wanadamu walikuwa wamehukumiwa.
They could not get holy one to die for them.
Hawangepata mtakatifu wa kuwafia.
So God himself, because his law require a holy blood,
Kwa hivyo Mungu mwenyewe, kwa maana sheria yake ilihitaji damu takatifu,
it is he himself to become a man.
ni yeye mwenyewe afanyike mwanadamu,
Then when he become a man, he become that holy that the law require.
ili atakapofanyika mwanadamu afanyike huyo mtakatifu ambayo sheria ilihitaji.
He's a judge.
Yeye ni hakimu.
And the judge need a holy one.
Na hakimu anahitaji aliye mtakatifu.
Then he go around.
Yeye anazunguka,
He become a man that to face that law.
anafanyika mwanadamu ili akabiliane na sheria hiyo.
And he's the one.
Na ni yeye, na anakufia na akamaliza.
And he died for you. And he finished. He could not pay that. He could not pay our penalty as a Holy Spirit.
Hangelipa adhabu yetu kama Roho Mtakatifu.
He must become a man.
Ni lazima afanyike mtu,
He must create the blood cell.
ni lazima aumbe chembe ya damu,
And then that he create the blood cell which is holy.
na hiyo chembe ya damu atakayoiumba ambayo ni takatifu,
Then it become a man.
hiyo ifanyike mwanadamu.
Then that man Jesus, he faced the law.
Huyo mtu Yesu akumbane na sheria,
And then he died for us.
akatufia.
You cannot even understand.
Huwezi hata kuelewa.
Is God in all?
Ni Mungu katika yote.
Yeah. May God help us.
Ni Mungu atusaidie.
So now, I say now, the Bible says we are a member of his body,
Kwa hivyo sasa Biblia inasema kwamba sisi tu washirika wa mwili wake, wa nyama zake
of his flesh, and the bone of his bone.
na mfupa katika mifupa yake.
Jesus is the Word.
Yesu yeye ni neno.
So, the part of his body,
Kwa hivyo sehemu ya mwili wake,
because he said we are member,
kwa maana anasema sisi tu washirika,
the member of his body, that one member,
washirika wa mwili wake. Huyo mshirika mmoja,
it is a part of his spirit.
huyo mshirika mmoja ni sehemu ya roho wake.
Because the church it called his body.
Kwa maana kanisa linaitwa mwili wake.
And we see the wife of the first Adam was taken out of him, then he became flesh of his flesh, bone of his bone.
Na tunaona mke wa Adamu wa kwanza alitwaliwa kutoka ndani yake, akafanyika mwili, nyama ya nyama zake na mfupa katika mifupa yake.
Then this second Adam, which is the Lord of heaven,
Basi huyu Adamu wa pili ambaye ni Bwana wa mbinguni, ambaye ni roho.
which is a spiritual. So every part of his body,
Kwa hivyo kila sehemu ya mwili wake,
every member of his body must be the Holy Spirit.
kila mshirika wa mwili wake lazima awe Roho Mtakatifu.
There is no short of that.
Hakuna kupungukiwa na hilo.
The Bible says that.
Biblia inasema hivyo.
Yeah. And that's what people, they cannot understand the church.
Na hilo ndivyo kanisa, watu hawawezi kulielewa kanisa.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Listen here.
Sikiza hapa.
I think in the building today of the spiritual house that God worshipped in,
Na nafikiri katika nyumba ya roho ambayo Mungu aliabudu leo, ambayo Mungu anaabudu ndani yake,
anayojenga ya kiroho ili aabudiwe ndani.
anayojenga ya kiroho. Amen.
I think that is be a greater big who today among the builders.
Ndio wamekosea.
Na naamini hapo ndipo wajenzi wamekosea sana.
We have come with our denomination and we have them
Tumekuja na madhehebu yetu na tuko nayo
psychology
na tuko na saikolojia
and the Bible history, and we have did everything and built fine few and made high, high highs.
na historia ya Biblia, na tumefanya kila kitu na tumejenga majengo mazuri na kupafanya mahali pengi pa juu.
We have tried to build it out of man-made material.
Tumejaribu kulijenga kutoka kwa vifaa vya wanadamu,
What education could produce,
kile ambacho elimu inaweza kutoa
what seminary could,
na kile ambacho seminari ingeweza kutoa.
but as the building being to materialize, they realized that the hole that was left,
Na wakati hilo jengo limeanza kusimama, wanatambua kwamba shimo lililobakia,
the old stone,
lile jiwe la kipekee
it fit it to the dot.
linatoshea kikamilifu.
That's where the spiritual builders today, as they do there in the shadow,
Kama vile walivyofanya kule katika vivuli, ndivyo wajenzi wa kiroho leo,
that's what they are doing.
hivyo ndivyo wanavyofanya.
Because they are in the shadow,
Maana kule katika kivuli,
when the building which was built by Solomon,
wakati ule mjengo uliokuwa ukijengwa na Sulemani,
builders, that one stone,
wajenzi, lile jiwe moja,
the cornerstone, it is looking odd.
lile jiwe la pembeni lilionekana la kipekee.
It don't have, you could not even admire it the way it was looking.
Haungelitamani hata vile lilivyoonekana.
But remember, it came with the same others material,
Lakini kumbuka, lililetwa pamoja na zile vifaa zingine.
but they didn't recognize it when it reached in the site.
Lakini wakati lilipoletwa mahali pa ujenzi hawakulitambua.
The builders, they push it that because it look odd, and they push it aside.
Wajenzi walisukumilia kando, walitupia mbali kwa sababu lilionekana la kipekee.
And they continue building it.
Na wakaendelea kujenga.
They build, they build, they build.
Wakajenga na kuendelea kujenga.
When they reach at a point where this now it needed,
Wakati walipofikia mahali ambapo jiwe hili lilihitajika,
they come to realize they don't see it, that stone.
wakakuja kuona kwamba lile jiwe hawalioni.
They reject it before.
Walilikataa hata kabla.
They rejected the builder.
Walilikataa kitambo.
When they come to see it needed,
Wakati walipoona kuja kuona lilihitajika,
they think it was not yet come.
walifikiria kwamba halijafika.
They are waiting another shipment to bring it.
Walikuwa wanangojea meli ingine ya kulileta.
And it was not there. It was already have already reached on the site, and they reject it when it is on the site.
Hakukuwa na meli ingine. Walilikataa wakati lilipofika na hawakujua kwamba lilikuwa mahali pale.
That's what they say. That's what they do even today, the builder.
Hivyo ndivyo wajenzi wanavyofanya hata leo.
Who is the builders?
Wajenzi ni kina nani?
Preachers.
Ni wahubiri.
Yeah. They are the one who reject the baptism of the Holy Spirit.
Hawa ndio wanaokataa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
They reject it. They reject it in the pulpit.
Wanaukataa mibarani.
And that is a mess to reject it.
Na hapo ndipo mahali pabaya kuukataa.
Anybody, even if it is a member of the church, don't want the Holy Ghost, is a day. The time you come to realize you need it, time is no more.
Yeyote hata awe mshirika wa kanisa, kama atakataa Roho Mtakatifu, atakapofika kuihitaji wakati hautakuwapo tena.
You see? Oh God, have mercy upon us. That's where the spiritual builders today.
Hapo ndipo walipo wajenzi wa roho leo.
And that's why the blind building of Christ is not ready for the bridegroom.
Na hiyo ndiyo sababu mjengo
Bibi? Bibi?
Biblia
No, bibi harusi wa Kristo
bibi harusi wa Kristo hayuko tayari leo kwa bwana harusi.
hayuko tayari kwa bwana harusi. It's because that the builder has rejected the chief cornerstone
Ni kwa sababu wajenzi wamelikataa lile jiwe la pembeni
that was laid on the day of Pentecost,
lililowekwa siku ile ya Pentecost,
which is the baptism of the Holy Spirit. You see?
ambaye ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unaona?
They have already rejected.
Tayari ameukataa.
May God let God help people to see.
Mungu na wasaidie watu waone,
They fail to do it.
wanakosa kuona.
It has been odd.
Limekuwa la kipekee.
People act funny,
Watu hutenda tofauti
and they don't come into the order of our psychology
na hawaingii katika mpangilio wa saikolojia yetu ama katika mpangilio wa elimu yetu na masomo yetu ama mapokeo yetu.
or our educational, our learning, or our creed. It don't fit in there.
Hilo jiwe haliingii hapo.
They have kicked it out because it was too odd,
Wamelitupilia mbali kwa maana lilionekana la kipekee,
too peculiar,
la kipekee sana,
too peculiar,
la kipekee sana.
Too disagreeable with the plan that we as a man had idea. You see,
Liko kinyume sana na mpangilio sisi wanadamu hatuwezi kukubaliana nalo kulingana
hatuwezi kukubali kulingana na mpango wetu wa watu na mawazo yetu, or what the church ought to be.
ama vile kanisa linavyopaswa kuwa.
They reject it.
Wanalikataa.
Oh, God help us.
Mungu atusaidie.
Listen. When God made his first bridegroom,
Wakati Mungu alipomfanya bwana harusi wake wa kwanza,
he made the bridegroom first.
alimfanya bwana harusi kwanza.
And he was both man and women, as we read First Samuel.
Na alikuwa mwanaume na mwanamume, mwanamke na mwanaume, kama vile tulivyosoma katika somo la kwanza.
Mwanaume, spirit formed in the spirit, for the spirit formed him in the dust of the earth
Roho alimfanya katika mavumbi ya nchi
to make him material.
ili amfanye kitu cha kuguzwa.
And notice when he made Eve from Adam,
Na unaona alipomfanya Hawa kutoka kwa Adamu,
he took not another piece of the clay.
hakuchukua sehemu nyingine ya udongo.
He took from the same piece of the clay,
Alichukua kutoka kwa ile sehemu tu ya udongo,
the same word.
neno lile lile,
For Adam was a spoken word. See,
kwa maana Adamu alikuwa ni neno la kunenwa.
he took from him and then
Alitoa kutoka kwake,
he made from him, he was a man, and from man he take a feminine,
alikuwa mtu, alikuwa mwanaume, na kutoka kwa huyo mwanaume akatoa ile sehemu ya kike.
ya roho.
Amen.
And he took the feminine spirit
Na akachukua yule roho wa kike
away from Adam,
akamtenganisha na Adamu
and he placed it in Eve.
na akaiweka ndani ya Hawa. Kwa hivyo
So it is still part of Adam's spirit.
alikuwa bado ni sehemu ya roho wa Adamu,
It is Adam's flesh.
ni mwili wa Adamu.
Then it was Adam's spirit.
Basi alikuwa ni roho wa Adamu.
Amen. That's the same with Christ.
Hivyo ndivyo ilivyo na Kristo.
Amen. Let us read the Bible in the book of John chapter.
Wacha tusome Biblia.
We see he is the Word.
Tunaona yeye ni neno,
And the Word was made flesh and dwelt among us.
na neno likafanyika mwili likakaa kwetu.
And the Bible says we are member of his body.
Na Biblia inasema sisi ni washirika wa mwili wake,
And the member of his body is not human being.
na washirika wa mwili wake si wanadamu.
If the bridegroom is a spirit,
Kama bwana harusi ni roho, Kama bwana harusi ni roho,
Bwana, Bwana. Then the bride of that bridegroom is a spirit.
basi bibi harusi wa bwana harusi huyo ni roho.
We see a human being marry a human being.
Tunaona mwanadamu anaoa mwanadamu,
His flesh.
ni mwili wake.
He's a flesh.
Yeye ni mwili
And flesh marry another flesh.
na mwili unaoa mwili mwingine, na wanapooana
And then when they marry, that is called they are one flesh.
hawa wanaitwa mwili mmoja,
Because it is the flesh and flesh marry flesh marry the flesh.
kwa maana ni mwili, ni mwili ukioa mwili.
That's why the Bible say, then man will leave his mother and father,
Hiyo ndiyo sababu Biblia inasema mtu atawacha baba yake na mama yake,
and then they come together with his wife, then they become one flesh.
washikamane na mke wake wafanyike mwili mmoja.
But the Bible don't say they will be one spirit.
Lakini Biblia haisemi watakuwa roho moja, la,
No, because it is not spirit and spirit marry one another.
kwa maana si roho na roho zinaoana,
It's flesh and flesh marry one another.
ni roho,
They come together, they join.
ni mwili na mwili unaoana, unakuja pamoja na kuungana.
Yeah. That is true.
Hiyo ni kweli.
What about the bridegroom, the spirit? Christ is the spirit. The bridegroom is the spirit.
Na je, na bwana harusi? Bwana harusi ni roho,
Then he will marry the bride. The bride must be the spirit.
basi bibi harusi wake atakuwa roho.
Yeah. If we cannot understand that type,
Kama hatuwezi kuelewa mfano huo,
then we cannot understand about the Christ and his church.
basi hatuwezi kuelewa kuhusu Kristo na kanisa lake.
Let's read the Bible.
Wacha tusome Biblia.
John chapter 6.
Injili ya Yohana mlango wa 6.
We read here and say,
Nasoma hapa inasema,
we read for 54. Whose eateth my flesh and drink my blood hath eternal life, and I will raise him up at the last day.
nasoma Yohana mlango wa 6 mstari wa 54. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele.
For my flesh is meat indeed, and my blood is drink indeed.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
He that eateth my flesh and drink my blood dwell in me, and I in him.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Because now, this is a spiritual talking.
Kwa maana huu ni usemi wa Roho.
He is the Word.
Yeye ni neno.
Eh? The Word.
Neno.
Okay. He said about to eat his flesh.
Nzuri. Anasema, ananena kuhusu kuula mwili wake.
He was not meaning about his flesh physically.
Hakumaanisha mwili wake wa kawaida.
He was saying about the Word, because he's the Word.
Alikuwa ananena kuhusu neno, kwa maana yeye ni neno.
And he called his word my flesh.
Na analiita neno lake mwili wake.
And then he said, and then you drink my blood.
Na kisha anasema, na kisha uinywe damu yangu.
If you don't eat my flesh and you drink my blood, you don't have eternal life.
Kama hauli mwili wangu na kuinywa damu yangu, hauna uzima wa milele.
Because now,
Kwa sababu sasa
the life all the time is on the blood.
uhai wakati wote umo ndani ya damu.
He will shed the blood.
Ataimwaga damu,
And when he shed the blood on Calvary, it will come out his life.
na alipoimwaga damu yake Kalvari, kutoka kwa damu hiyo ulitoka uhai wake.
And that life, his life, it is the Holy Ghost.
Na uhai wake ni Roho Mtakatifu.
That's why he said, you must eat the word.
Hiyo ndiyo sababu anasema ni lazima ule neno.
To eat the word, it is to believe.
Kulila neno ni kuliamini.
He that heareth my word,
Yeye alisikia neno langu,
he that heareth my word and believe, have eternal life.
yeye alisikia neno langu na kuliamini, ana uzima wa milele.
Then the life that will come from that body, which from the blood, which is the spirit,
Kisha Uhai utakaotoka kutoka kwa mwili huo ambao umo ndani ya damu, ambao ni roho.
You cannot agree the word and then you deny the spirit.
Huwezi kulikubali neno ukatae roho.
No.
La.
If you must. He didn't say if you eat the flesh, you have life.
Hakusema ukiula mwili una uzima.
He said, who eat my flesh and drink plus
Yeye alisema yeye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, anaongeza,
have eternal life.
ana uzima wa milele.
Me in him and him in me.
Mimi ndani yake naye ndani yangu.
He dwell in me and I in him.
Nakaa ndani yake naye ndani yangu.
That natural lamb,
Yule mwanakondoo wa kawaida,
God didn't allow a human being to eat flesh and to drink the blood of that animal.
Mungu hakumruhusu mwanadamu aule mwili wake na anywe damu yake.
Because if a human being could drink the blood of the animal,
Kwa maana kama mwanadamu angeinywa damu ya mnyama huyo,
he could be partaker of the life of the animal.
angekuwa mshirika wa uhai wa mnyama huyo.
Because the life is in the blood.
Kwa maana uhai umo ndani ya damu.
He said, you eat and pour the blood, but don't drink the blood.
Anasema wewe kula na uimwage damu, lakini usinywe damu hiyo.
Because the blood of the animal had the life of the animal.
Kwa maana damu ya mnyama huyo alikuwa na uhai wa mnyama huyo.
So if you could eat, you could drink the blood of the animal, you could have the nature of the animal.
Kwa hivyo basi kama ungeinywa damu ya mnyama huyo, ungekuwa na tabia ya mnyama huyo.
And we see it was a shadow.
Na tunaona kilikuwa ni kivuli.
And that, listen, and that blood of that animal, of that lamb of the Old Testament,
Na hiyo damu ya huyo mnyama ama mwanakondoo huyo wa Agano la Kale,
it is the one the high priest could take and take it to the holiest of the holiest,
ndio yule kuhani mkuu, hiyo damu ndio yule kuhani mkuu angechukua na kuipeleka patakatifu pa watakatifu,
where God was living.
mahali ambapo Mungu aliishi.
And that God could see the blood of the animal and know there is something has already died for the sinner.
Na hapo Mungu
He recognized that life of that animal.
angeona damu ya mnyama huyo, ajue kwamba kuna mnyama aliyekufa kwa ajili ya mwenye dhambi huyo, angetambua damu ya mnyama huyo.
But the little lamb,
Lakini mwana kondoo halisi ambaye ni Yesu
which is Jesus, he said, you must eat my flesh and you drink my blood.
anasema ni lazima ule mwili wangu na uinywe damu yangu,
Then you have his nature.
ili uwe na tabia yake.
You act like him.
Utatenda kama yeye.
Then you are not there anymore.
Wewe basi hautakuweko tena.
Then from that time, if you drink,
Na kutoka wakati huo kama utainywa,
you dwell in him and him in you.
utakaa ndani yake naye ndani yako.
That's the time now you and him, you are one.
Huo ndio wakati wewe na yeye mnafanyika mmoja.
You have the life of God in you.
Una uhai wa Mungu ndani yako.
Okay, we are reading now verse 63 of the same scripture.
Tunasoma mstari wa 63 wa mlango huo wa 6.
It is the spirit that quickens.
Roho ndiyo itiao uzima,
The flesh profit nothing.
mwili haufai kitu.
The word that I speak unto you, they are a spirit and they are alive.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
And we see that the second man was a quickening spirit,
Na tuliona mtu wa pili alikuwa ni roho ahuishaye,
which is now the spirit that quickens.
ambaye ndiye roho
Anayehuisha.
anayehuisha.
The flesh profit nothing.
Mwili haufaidi chochote.
The word that I speak unto you,
Maneno niwaambiayo, maneno hayo ni roho na ni uzima.
they are a spirit and they are alive. They are alive.
Ni uzima.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Jesus said,
Yesu alisema
my words are a spirit and are alive.
maneno yangu ni roho na ni uzima.
68, the same chapter.
Mstari wa 68 katika mlango huo huo.
Then Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? Thou hast the word of eternal life.
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
He's the only one have the word of eternal life.
Yeye ndiye pekee aliye na neno la uzima wa milele.
He that heareth my word, which himself is the word.
Yeye alisikia neno langu, ambaye yeye mwenyewe ndiye neno.
He that heareth my word and believe that word
Yeyote alisikia neno langu na kuamini neno hilo ana uzima wa milele.
have eternal life, have passed from death unto life, and he will not come to the judgment.
Amepita kutoka mautini na kuingia uzimani, wala hatafika hukumuni.
You see? That's what Jesus said.
Unaona? Hivyo ndivyo Yesu alivyosema.
Okay. John 14.
Yohana mlango wa 14 tunasoma
We are reading. John 14 verse 16.
Yohana mlango wa 14 mstari wa 16,
And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever.
nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Even the Spirit of the truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him. But you know him, for he dwelleth with you, and shall be in you.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
The Spirit of the truth, which the world cannot receive, the unbeliever,
Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, wasioamini,
because they see him not.
kwa maana hawamuoni.
But because that this, the Spirit of the truth, the Spirit of the truth, which was God
Kwa maana Roho wa kweli ambaye alikuwa ni Mungu ndani ya mwili.
in the body. That to say that body, it loved the Spirit of the truth,
Hii kumaanisha mwili huo ulimfunga Roho wa kweli
which was God in the body,
ambaye alikuwa ni Mungu ndani ya mwili,
which unbeliever,
ambaye wasioamini
they cannot receive him because they see him not.
hawawezi kumpokea kwa maana hawamuoni, lakini mwaminio wanamjua
But the believer, they know him. When he was with them, God with them,
alipokuwa pamoja nao, Mungu pamoja nao.
and they know him, the believer. Only the believer can receive the Holy Ghost.
Ni waaminio peke yao wanaoweza kupokea Roho Mtakatifu,
Who know the Holy Ghost when the Holy Ghost speaking to them.
wanaomtambua Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapowanenea.
That's why sometimes I wonder.
Hiyo ndiyo sababu wakati mwingine mimi hushangaa
Many, many people, or many believers, they want the Holy Ghost and they pray for it.
watu wengi ama waaminio wengi wanataka Roho Mtakatifu na wanaiombea,
But they don't recognize the one they need is the one preaching to them.
lakini hawamtambui huyo wanayemhitaji ndiye huyu anayewahubiria.
Yeah. How if you don't recognize him when he is preaching to you, how can you receive him and you don't recognize him?
Kama haumtambui anapokuhubiria, utampokeaje na huku humtambui anapokuhubiria?
That's why Jesus said, he told the woman, if you could know who is talking with you,
Ndiyo sababu Yesu alisema, ndiyo Yesu alimwambia yule mwanamke, kama ungejua ni nani huyu anayenena nawe,
you could ask him to give you a living water.
ungemuomba yeye maji yaliyo hai.
But the woman was seeing an old man there.
Lakini yule mwanamke alikuwa anaona mtu tu mzee hapo,
But he didn't know that this one was talking with him.
lakini hakujua kwamba huyu aliyekuwa akinena naye
He's the one who can give him a living water, and again, he's the living water himself.
ndiye yeye anayeweza kumpa maji yaliyo hai, na yeye mwenyewe ndiyo maji hayo,
And again, is a gift of God.
na yeye ndiye kipawa cha Mungu. Amen.
Huh? Because God don't have two gifts.
Kwa maana Mungu hana vipawa viwili.
God, his gift is only eternal.
Kipawa cha Mungu ni uzima wa milele peke yake.
That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema katika Warumi, kipawa cha Mungu ni uzima wa milele.
In Romans, the gift of God is eternal life. And then Jesus was what? That was God's gift. He gave people.
Na Yesu alikuwa ni nini? Yesu alikuwa ndio kipawa cha Mungu alichowapa watu.
And by that one, who will believe,
Na kupitia kipawa hicho atakayeamini
that it may not perish.
ili yule atakayeamini asipotee.
And this Jesus, when he was here, he was claiming.
Na huyu Yesu alipokuwa hapa alikuwa akidai, alikuwa akisema Baba yu ndani yangu
He was saying, the Father is in me, and the Father is eternal life.
na Baba ni uzima wa milele.
And the Father he claimed he is in him,
Na Baba aliyedai kwamba yumo ndani yake
he's the one who say, I will give you another comforter.
ndiye anayesema nitawapa msaidizi mwingine.
And that another comforter is not another one.
Na huyo msaidizi mwingine sio mwingine,
It is the Spirit of the truth that is in him, who is God.
ni Roho wa kweli ambaye yuko ndani yake, ambaye ni Mungu.
You must recognize God.
Ni lazima mtambue Mungu
Yeah. He, all the time is like that.
wakati wote anakuwa hivyo.
Yeah. Hmm? Is God. There is no preacher.
Ni Mungu. Hakuna mhubiri.
Preacher is God.
Mhubiri ni Mungu.
Yeah. To me, I believe that.
Kwangu mimi naamini hivyo.
There is no preacher. Preacher is God.
Hakuna mhubiri, mhubiri ni Mungu.
There is no prophet. Prophet is God.
Hakuna nabii, nabii ni Mungu.
Anything it is God doing.
Chochote kile ni Mungu anayefanya.
And he don't trust any man.
Na hamtumainii mtu yeyote.
No, God cannot trust man.
Mungu hawezi kumtumainia mwanadamu, la, kuhusu shughuli zake.
No, no. About his business. And his business is to save somebody.
Na shughuli zake ni kumwokoa mtu fulani.
If he could trust somebody,
Kama angemtumainia mtu,
he could send the angel to come to save us.
angetuma malaika waje watuokoe.
But he didn't send. He came himself.
Lakini hakutuma, alikuja mwenyewe.
Huh? He could send even Enoch.
Angemtuma hata Henoko.
And Enoch praised God, and he God without, he didn't test death.
Na Henoko alimpendeza Mungu akaondoka, wala hakuoja mauti.
Then if we could be somebody God could trust, he could trust Enoch.
Na kama kuna mtu Mungu angetumainia, basi angemtumainia Henoko.
Because even he say he praised him.
Kwa maana hata anasema alimfurahisha, alimpendeza.
And but when it come to redeem, oh, he didn't trust even Enoch, he come.
Lakini ilipokuja kukomboa, hata hakumtumainia Henoko aje.
His business is serious.
Shughuli zake ni za muhimu sana.
We cannot say anything about it. We must humble surrender. We know God can do it.
Hatuwezi sema chochote ila tu kunyenyekea na kujua kwamba ni Mungu tu anayeweza kutekeleza hayo.
Huh? God help you people.
Mungu awasaidie nyinyi watu
To recognize.
kutambua.
If you could know the gift and who is speaking,
Kama ungejua kipawa na ni nani huyu anayenena,
then God is the one speaking.
basi Mungu ndiye anayenena.
God is the one in a man.
Mungu ndiye aliye ndani ya mtu
And then is God speaking.
na ni Mungu anayenena, naye unamhitaji Mungu.
And then you need God. And then you don't recognize the gift and you don't recognize who is talking.
Na usipokitambua kipawa, basi humtambui ni nani anayenena. Have mercy.
Oh, God have mercy. We continue reading John 14.
Naendelea kusoma Yohana hapa.
I will give you another comforter,
Nitawapa msaidizi mwingine,
the Spirit of the truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not,
ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumwamini, kwa maana
neither knoweth him. Wala hawamjui, but you know him.
wala hamtambui, bali nyinyi mnamtambua.
You know who the believer.
Unajua nani?
For he dwell with you and shall be in you.
Mwaminio, kwa maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
He dwell with you. Who was that?
Ni nani huyo aliyekaa nao?
That was God dwell with them in the form of a man, Emmanuel.
Huyo ni Mungu aliyekaa pamoja nao katika hali ya mwanadamu Emmanuel.
And then he will be in them.
Na baadaye atakuwa ndani yao,
And shall be in you, that comforter, the Spirit of the truth.
naye atakuwa ndani yenu, huyo msaidizi, huyo Roho wa kweli.
I will listen, I will not leave you comfortless.
Sitawaacha yatima,
I will come to you, to the believer.
nitakuja kwenu mwaminio.
Yet a little while, and the world sees me no more.
Kitambo kidogo ulimwengu haunioni, wasioamini hawatamuona,
And the believer will not see him. But ye see me, because I live, you shall live also.
lakini nyinyi mnaniona,
The believer, they will see him.
waaminio watamuona.
Because where I live,
Kwa maana mahali mimi nipo,
shall you also.
nanyi mtakuwapo.
Me, I am life, and you are alive.
Mimi ni uzima,
You are alive as me as alive.
Nanyi muhai kama mimi nilivyo hai.
Me in you and you in me.
Mimi ndani yenu, nanyi ndani yangu.
You will see me in you.
Mtaniona mimi ndani yenu.
Because you are not you anymore.
Kwa maana haitakuwa nyinyi tena,
They will see God's work in them.
wataona kazi za Mungu ndani yao.
Amen. And believers will not see him.
Wasioamini hawatamuona.
As the way they didn't see God in the body of Jesus, the way they will not see God in the body of the believer.
Sawa na vile hawakumuona Mungu katika mwili wa Yesu, vivyo hivyo ndivyo hawatamuona Mungu katika mwili wa waaminio.
At that day, when they will have Jesus, at that day,
Siku hiyo watakati watakapokuwa na Yesu, siku
ye shall know that I am in my Father, and ye in me, and I in you.
hiyo mtajua ya kwamba mimi ni ndani ya Baba, naye Baba yu ndani yangu, nanyi ndani yangu.
He that hath my commandment and kept them,
Yeye aliye na amri zangu na kuziweka,
he it is that loveth me, and he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and I will manifest myself to him.
yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Yeah, me and my Father are one.
Mimi na Baba yangu tu mmoja.
The word you hear is not mine, it is for the Father.
Neno ulisikialo si langu, ila ni la Baba.
It's the Father speaketh in me.
Ni Baba anayenena ndani yangu.
That is to say, that commandment
Hiyo ni kumaanisha
is the word of God who is in him.
hilo amri ni neno la Mungu aliye ndani yake.
To love God, it is to love his word and to keep his word.
Kumpenda Mungu ni kulipenda neno lake na kulishika.
To believe God, it is to believe God is to believe his word.
Kumwamini Mungu ni kuamini Mungu ni kuamini neno lake.
To obey God is to obey his word.
Kwa kumtii Mungu ni kutii neno lake.
There's no other way.
Hakuna njia nyingine.
Judas said unto him, not Iscariot, Lord, how is it that thou wilt manifest thyself unto us and not unto the world?
Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Jesus answered and said unto him, if man loveth me, if man loveth me, he will keep my word.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
You see?
Amen. Unaona?
And my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him.
Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
He will make abode to you.
Atafanya makao ndani yako.
Your body will be tabernacle of God.
Mwili wako utakuwa maskani ya Mungu, ataishi ndani yako.
He live in you. He that loveth me not, keepeth not my saying.
Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu,
And the words which you hear is not mine, neno mnalolisikia,
na nalo neno mnalolisikia silo langu,
but the Father which sent me.
ila ni lake Baba aliyenipeleka.
And the Father is in me.
Na Baba yu ndani yangu,
Yeah, and me in my Father. Me and my Father are one.
mimi na Baba yangu tu mmoja.
Those word you hear is not mine.
Hilo neno mlisikialo si langu,
It's for the Father, but for the Father which sent me.
ila ni lake Baba aliyenipeleka.
You see, He is the Word.
Unaona? Yeye ni neno.
May God help us to hear and to understand.
Mungu atusaidie kusikia na kuelewa,
Because people, they don't understand this thing.
kwa maana watu hawaelewi mambo haya.
I want to quote something else from the message.
Nataka kunukuu jambo lingine kutoka kwa ujumbe
You may hear what he's saying.
ili usikie yale anayosema.
Let me look where I want to read.
Wacha nitafute mahali nataka kusoma
You may hear this.
ili tupate kusikia haya.
God is the one all the time doing everything.
Mungu ndiye kila wakati anayefanya kila jambo.
As the way he was talking through the prophet,
Vile alivyokuwa akinena kupitia nabii,
prophets, manabii, he never changed even today.
kupitia manabii, kama hajabadilika hata leo.
He will continue doing the same as he doing.
Ataendelea kufanya vile alivyofanya.
He's saying here,
Anasema hapa,
I am your brother.
mimi ni ndugu yenu,
So listen
kwa hivyo sikizeni.
in the life. The first thing in a baby,
Katika uhai, jambo la kwanza katika mtoto, kuzaliwa kwa mtoto, anapozaliwa,
kutoka kwa mtoto, when it is born, a natural birth,
kuzaliwa kwa kawaida,
the first thing is water.
kitu cha kwanza ni maji.
Is that look? So it is the spiritual birth.
Hivyo ndivyo kulivyo na kuzaliwa kwa roho.
The first thing
Jambo la kwanza,
that come out of Jesus' body, because we are typing spiritual and natural and spiritual.
kitu cha kwanza kilicho, kwa maana tunalinganisha ya kawaida na ya rohoni. Kitu cha kwanza cha kutoka ndani ya mwili wa Yesu,
The elements that come from his body is what make up spiritual body.
kile kilichotoka kutoka kwa mwili wake ndicho kinachofanya mwili wake wa roho.
When Jesus died, what come?
Wakati Yesu alipokufa, ni nini kilitoka?
Now that is the thing that make up supernatural birth.
Hilo ndilo jambo linalofanya kuzaliwa kwa kiungu.
When a man is born again,
Wakati mtu anapozaliwa tena,
his elements that he has to go through:
vitu ambavyo ni lazima apitie ndani yake ni maji na damu na roho.
water, blood, spirit. Justification by faith, believing on the Lord Jesus, sanctification, that life being cleansed up,
Kuhesabiwa haki kwa imani, kumwamini Bwana Yesu na kutakaswa. Hayo maisha yakitakaswa
and the baptism of the Holy Ghost.
na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
No, not three. Notice justification by faith,
Si matatu, unaona, ni kuhesabiwa haki kwa imani,
sanctification through the blood,
ni kutakaswa kupitia kwa damu
and the baptism of the Holy Ghost.
na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Newborn baby in heaven,
Mtoto aliyezaliwa mbinguni,
he come through water, blood, and spirit.
yeye anapitia damu, anapitia maji, damu na roho.
The natural type, the spiritual.
Hili la kawaida linaonyesha lile la roho.
Everything on the earth,
Kila kitu duniani,
that was my first Bible
hiyo ndiyo ilikuwa Biblia yangu ya kwanza kuangalia yaliyo ya kawaida.
to watch in the natural. You get the natural type up with God,
Unachukua kile cha kawaida na kulinganisha na Mungu,
and you find out you got the same thing.
na unaona kwamba unapata kitu hicho hicho.
Yeah, you see, like you know now, many people, they believe
Unaona? Kama vile unavyoona watu wengi wanaamini Biblia inaposema
when the Bible says you must be born again.
ni lazima uzaliwe mara ya pili.
If you are not born again, you cannot enter the kingdom or you cannot see.
Kama hujazaliwa mara ya pili, huwezi kuingia katika ufalme ama huwezi kuona.
This kingdom Jesus was saying,
Huu ufalme Yesu alikuwa akisema,
he was saying about spiritual kingdom,
alikuwa akinena kuhusu ufalme wa kibinguni,
which you cannot see it with your eyes,
ambao ufalme huwezi kuona kwa macho,
you cannot enter physically,
huwezi ingia kawaida,
Unless you are born again.
ila tu uzaliwe mara ya pili.
And the one who can enter that kingdom, spiritual kingdom,
Na yule anayeweza kuingia katika ufalme wa Roho, nitasema hivi,
I will say this, it is heavenly baby
ni mtoto wa kibinguni
who will be produced by the supernatural birth,
ambaye atazaliwa kwa kuzaliwa kwa kiungu,
who will come from Jesus.
ambaye atatoka kutoka kwa Yesu.
Yeah. It is Jesus who will give that bird to you.
Amen. Ni Yesu atakaye kuzaa.
He will give that bird to you if you accept the word.
Atakuzaa wewe ukilikubali neno.
That word you will accept
Hilo neno utakalolikubali ndani ya moyo wako,
in your heart is the one, it is the one who will be born.
hilo neno ndilo litakalozaliwa.
It is the seed of God in you.
Ndilo mbegu ya Mungu ndani yako.
It is deep.
Ni la kilindi.
Yeah. In this way, to be in this world,
Katika njia hii, kuwa katika ulimwengu huu mwanadamu,
a human being, there is no other way he can be in this kingdom,
hakuna njia nyingi, hakuna njia yoyote anaweza kuwa katika ufalme huu, katika ulimwengu huu,
this world, unless he's born through, he must be born physically.
ila tu
Azaliwe kikawaida.
lazima azaliwe kikawaida,
Yeah. Then he'll be in this kingdom.
na atakuwa ndio apate kuwa katika ufalme huu,
This darkness kingdom.
huu ufalme wa giza.
There is no shortcut.
Hakuna njia ya mkato,
There is no other way you can be in this world without being born through a man and a woman.
hakuna njia yoyote unaweza kuwa dunia hii bila kuzaliwa na mwanaume na mwanamke.
Then you come in this kingdom.
Na unakuja katika ufalme huu na unaishi hapa katika ufalme huu wa Ibilisi.
You are living here in this kingdom of Satan through birth,
Hiyo ni kuwa kupitia kuzaliwa,
through sex.
kupitia kuonana kimwili.
You born, you become this world.
Unazaliwa, unaingia katika ulimwengu huu.
There is no other way you can come.
Hakuna njia yoyote ingine unaweza kuja.
You pass through birth, you be born through man and woman.
Unapitia njia ya kuzaliwa na mwanaume na mwanamke.
What about spiritual kingdom?
Na je, kuhusu ufalme wa kiroho?
He said, no man can enter.
Anasema hakuna mtu anayeweza kuingia, hakuna mtu anayeweza kuiona ila tu azaliwe mara ya pili.
No man can see it unless he is born again. That kingdom is a spiritual kingdom.
Ufalme huo ni ufalme wa kiroho,
It is God's kingdom.
ni ufalme wa Mungu.
So if it is God's kingdom,
Kwa hivyo kama ni ufalme wa Mungu,
it will be God's children. They are in that kingdom of God.
ni wana wa Mungu watakaokuwa katika huo ufalme wa Mungu.
There is no other way.
Hakuna njia nyingine yoyote.
That's their new baby.
Hao ni watoto waliozaliwa, na
And he said they are born not the will of man,
anasema wanazaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu, si kwa mapenzi ya damu,
not the will of blood, but they are born by the will of God.
lakini wanazaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
The will of God, it is the word.
Mapenzi ya Mungu ni neno.
So that they are born in the way of the word.
Kwa hivyo wanazaliwa kwa njia ya neno.
Yeah.
Amen.
Amen. And then God become their father.
Na Mungu anafanyika baba yao, nao wanafanyika watoto wake.
And then they become his children. That's the only way.
Hiyo ndiyo njia ya pekee.
You see?
No?
And then after we are born again, then we become God's children.
Na baada ya kuzaliwa tena tunafanyika wana wa Mungu.
Then after we are born again by the Spirit of God,
Na baada ya kuzaliwa tena na Roho wa Mungu
we are called the member of his body.
tunaitwa washirika wa mwili wake,
And his body is his church.
na mwili wake ni kanisa lake.
Yeah. We are member of his body, bone of his bone, flesh of his flesh.
Sisi tu washirika wa mwili wake, tumfupa wa mifupa yake na nyama ya nyama zake.
And Christ is the hand of that body.
Na Kristo ndiye kichwa cha mwili huo.
Amen and amen.
Amen.
You listen? So now if we type that, because we will not leave this lesson, we will continue with it until everybody will understand what the church is.
Unasikia? Kwa maana hatutaachana na somo hili, tutaendelea hadi kila mmoja ataelewa kanisa ni nini.
We will show people with the word
Tutawaonyesha watu kupitia neno
and again with the message.
na pia kupitia ujumbe.
Yeah.
Everybody now, everybody who listen to us, then he will come to recognize or to understand what the church means.
Kila mmoja anayetusikiza atakuja kuelewa ama kutambua kanisa ni nini.
As the Spirit say, the church is not gathering of the people.
Kama vile Roho anavyosema kwamba kanisa si kusanyiko la watu,
It is not group of the people.
sio kikundi cha watu
With their idea, they can say, let us start our church.
wakiwa na mawazo yao hivi kwamba wanaweza kusema na tuanze kanisa letu.
That is the idea of Satan.
Hilo ni wazo la shetani.
Yeah. Let us start our church, not Christ church.
Wacha tuanzishe kanisa letu, si kanisa la Kristo.
He said, I will build mine.
Yeye anasema atajenga lake.
And he don't want anybody to help him. He said, I will build.
Na hataki yeyote amsaidie, alisema atajenga.
And we say, we will start ours.
Nasi tunasema tutaanzisha letu.
You continue going to start yours. You are going to continue the plan of the devil. That is another Babylon.
Mtaendelea kujenga lenu, mtaendelea kuimarisha mpango wa Ibilisi, itakuwa ni Babeli nyingine.
You are not in the plan of God.
Hamuko katika mpango wa Mungu.
They don't even they don't understand what the church means.
Hata hawaelewi kanisa linamaanisha nini.
Church is something, the Bible says is a mystery.
Biblia inasema kanisa ni siri.
If that mystery is not revealed to you, what are you going to build it?
Kama hiyo siri haijafunuliwa kwako, utaenda kujenga aje?
And then you are building what?
Na utajenga nini?
It is only another Babylon.
Ni Babeli nyingine.
You are building. You have idea of Nimrod,
Unajenga Babeli nyingine. Una wazo la Nimrod ambaye ni Ibilisi.
which is Satan. Either you believe me or not, I saying that.
Kama utaniamini ama hutaniamini, nasema hivi.
We are going to the book of Colossians.
Tunaenda katika kitabu cha Wakolosai,
Colossians chapter 1. Colossians chapter 1 verse 18.
Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 18.
Let's go. Let's continue.
Acha tuendelee.
Let us start Colossians chapter 1 verse 15 to 18.
Tusome Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi wa 18.
You see,
Utaona.
it says this. Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature?
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Who? Jesus.
Nani? Yesu.
Jesus who is the image of the invisible God,
Yesu ambaye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
the firstborn of every creature.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Jesus is the image of invisible God.
Yesu ndiye mfano wa Mungu asiyeonekana.
Yeah. Ni sura ya Mungu asiyeonekana. He's the one. If you can look him, then you can see God, how God look like.
Ni yeye unayeweza kumtazama uone basi vile Mungu alivyo.
Okay.
Vizuri kwa yeye,
By him all things created.
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Who? Jesus.
Nani? Yesu.
That are in heaven
Vilivyo mbinguni
and that are in earth,
na vilivyo juu ya nchi,
visible and invisible,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
whether they be throne or dominion or principality or power, all things are created by him and for him.
ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Created by him and for him.
Viliumbwa na yeye na kwa ajili yake,
And it is for him.
na ni vyake.
Anything created, there is nothing created without him.
Hakuna chochote kilichoumbwa pasipo yeye.
Who? Jesus.
Nani? Yesu.
Okay. 17. And he's before all things.
17. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
And by him all things consist.
na vitu vyote hushikana katika yeye.
And he is the head of the body,
Naye ndiye kichwa cha mwili, Yaani cha kanisa.
The church. Listen.
Sikiza.
And he is the head of the body,
Naye ndiye kichwa cha kanisa, yaani yeye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa,
the church, who is the indivisible, who is in the beginning,
naye ni mwanzo
the firstborn from the dead, once,
na ni mzaliwa wa kwanza katika wafu,
that in all things he might have the preeminence.
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
For it pleased the Father that in him should all fullness dwell.
Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote wa Mungu ukae.
He is the first
Yeye ndiye mwanzo,
one to die and to resurrect.
yeye ndiye wa kwanza kufa na kufufuka.
He's the first.
Yeye ndiye wa kwanza.
Everything is the first.
Katika kila kitu yeye ndiye wa kwanza.
Amen.
Amen.
He's the first born of every creature.
Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe.
Eh? He's the hand. He's the hand. Listen. He's the hand of the new life.
Sikiza. Yeye ndiye kichwa cha uumbaji mpya ambao ni kanisa.
Ubaji, which is the church. Yeah.
Thank you Lord.
He's the one who have power.
Yeye ndiye aliye na mamlaka ama uweza.
He's the one who have the power to control everything.
Yeye ndiye aliye na uweza wa kudhibiti kila kitu.
Yeah. Huh? He's the Holy Spirit can govern everything that creepeth upon the earth.
Yeye ndiye Roho Mtakatifu anayeweza kuwa na mamlaka juu ya vyote vitaabavyo juu ya nchi.
Because he's the Holy Spirit that governs the church.
Kwa maana yeye ndiye Roho Mtakatifu anayelitawala kanisa.
He's the head.
Yeye ndiye kichwa.
He's the head. He's the one who have the power to have the power to the church.
Yeye ndiye kichwa, yeye ndiye aliye na mamlaka juu ya kanisa.
He can control everything.
Anaweza kudhibiti kila kitu.
That is to say, the church is under him.
Hiyo ni kumaanisha kanisa li chini yake.
The church is his subject.
Kanisa li chini ya wajibu wake.
Wajibu wake. Huh? The one is the one now. He can control everything in the church.
Yeye anaweza kudhibiti kila kitu ndani ya kanisa.
As many are led by the Spirit of God are the children of God.
Wote waongozao na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
Yeah. They are under the Spirit.
Wako chini ya Roho.
Yeah, he's the hand.
Yeye ndiye kichwa.
Yeah, he's the hand.
Yeye ndiye kichwa.
And we are a member of his body.
Nasi tu washirika wa mwili wake.
He's the second Adam.
Yeye ndiye Adamu wa pili.
The church is his body.
Kanisa ni mwili wake.
The church is his subject to him.
Kanisa li wajibu wake, ni wajibu wake.
Let go to the book of Ephesians.
Wacha twende katika kitabu cha Waefeso
Chapter 5, we read verse 23. It says this: For the husband is the head of the wife,
mstari wa 23 inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mke,
even as Christ is the head of the church.
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
And you see in Colossians
Na unaona katika
chapter 1 verse 18,
Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 18,
and he is the head of the body, the church,
naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
who is the beginning,
Naye ndiye mwanzo, naye ni mwanzo,
who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things might
ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
have the preeminence.
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
You see, that's what and Ephesians you see, and he is the hand of the body, which is the church, and he is the savior of the body.
Na katika Waefeso unaona, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Mwili huo, he is the savior of the body.
Amen. Yeye ndiye mwokozi wa mwili huo.
Mwili huo, that body.
Amen. Amen.
He said he's the savior of that body, the church.
Anasema yeye ndiye mwokozi wa mwili huo, yani kanisa.
And we call, listen, and we call Jesus our Savior.
Kiza. Na tunamuita Yesu mwokozi wetu.
And then we are baptized in that body, then that body is the savior of that body.
Nasi tunabatizwa ndani ya mwili huo ambaye yeye ndiye mwokozi wa mwili huo.
And you say, by grace I am saved.
Na tunasema kwa neema tumeokolewa.
Then you are in the body.
Basi humo ndani ya mwili, yeye ndiye mwokozi wa mwili, kanisa.
He's the savior of the body. Church is the head of that church.
Yeye ndiye kichwa cha kanisa hilo.
Amen. We are reading in Ephesians chapter 4,
Amen. Tunasoma katika Waefeso mlango wa 4.
verse 4. There is one body.
Waefeso mlango wa 4 mstari wa 4. Kuna mwili mmoja.
That is to say, there is one church.
Hiyo ni kumaanisha kuna mwili mmoja, kuna kanisa moja.
Because the body is a church.
Kwa maana mwili ni kanisa.
There is no two church.
Hakuna kanisa mbili.
There is one body, because he is the head of the body, the church.
Kuna mwili mmoja.
He is the head of the church.
Kwa maana yeye ni kichwa cha mwili, kichwa cha kanisa.
And he is the savior, and he is the savior of the body.
Naye ndiye mwokozi wa mwili.
There is one body
Mwili mmoja
and one spirit, even as we are called in one hope of our calling.
na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
There is no two call.
Hakuna mito miwili,
There is only one call.
kuna wito mmoja tu.
There is no two hope.
Hakuna tumaini mbili, kuna tumaini moja.
There is one. There is no two spirit.
Hakuna roho mbili, kuna roho moja ambaye ni roho wake.
There is one spirit, which is his spirit. One Lord.
Bwana mmoja, hatuna bwana wawili.
We don't have two Lords. One faith.
Imani moja, hatuna imani mbili.
We don't have two faith. One baptism. We don't have two baptism.
Ubatizo mmoja, hatuna batizo mbili.
Another one, it is artificial.
Huyo mwingine ni wabadia.
Yeah. Ooh, one Lord.
Bwana mmoja, Bwana wa mbinguni.
The Lord of heaven. One faith which comes from God.
Imani moja inayotoka kwa Mungu.
One God.
Mungu mmoja, hakuna miungu wawili.
There is no two God. One God and the Father of all, who is above all. Mungu.
Mungu mmoja ambaye ni Bwana wa wote na aliye juu ya wote.
One God and the Father of all, who is above all, and through all, and in you all.
Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
This one Lord,
Huyu Bwana mmoja
which is one God,
ambaye ni Mungu mmoja,
and this one God is the Father,
na huyu Mungu mmoja ndiye Baba,
the Father of all.
ndiye Baba wa wote,
Of all those who he has already born.
ambaye ni baba ya wote aliyewazaa
And is above, and who is above all, and is above them.
na aliye juu ya wote, aliye juu yao,
Those who is the Father.
hao ambao yeye ni baba yao.
He is above the church, he is the head.
Yeye yu juu ya kanisa, yeye ndiye kichwa.
Yeah, he's the head, he's above the body.
Yeye ni kichwa, yuko juu ya mwili.
You see?
Unaona?
And through all.
Na kupitia wote
And in you all.
na ndani yenu wote.
Yeah. He's the Father of all.
Yeye ndiye baba wa wote, sio wasioamini.
Not an unbeliever. This is now, he's speaking about the church again.
Ananena kuhusu kanisa tena.
He's above all.
Yeye ni juu ya wote,
Those who in them all.
ambaye wale ambao ako ndani yao wote.
And is the Father of them, and is the one in them all.
Naye ndiye baba yao, naye ndiye aliye ndani ya wote.
Yeah. By one Spirit we are baptized into one body.
Kwa roho moja tunabatizwa ndani ya mwili mmoja.
We are not baptized in many bodies because there is only one Spirit, which is the Spirit of God baptized us in one body.
Hatubatizwi ndani ya miili mingi, kwa maana kuna roho moja tu ambaye ni Roho wa Mungu anayetubatiza ndani ya mwili mmoja.
He baptized us in the body of Jesus Christ,
Anatubatiza ndani ya mwili wa Yesu Kristo,
which we become member by baptism of the Holy Spirit.
ambaye tunafanyika washirika kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And there is no other way to be God to be your Father,
Na hakuna njia nyingine ya Mungu kuwa baba yako
unless he be in you
Asipokuwa ndani yako na wewe ndani yake, yeye ili afanyike baba, nawe ufanyike mwanawe.
and you in him, then he become father, and you become his son. And then you are in his body.
Nawe hapo unakuwa ndani ya mwili wake, unakuwa ndani ya kanisa lake, na hana miili miwili.
You are in his church. And he don't have two bodies. Huh. You listen.
Wewe sikiza,
Even common thing,
hata mambo ya kawaida
it can teach you.
inaweza kukufundisha.
The gospel is very simple.
Injili ni rahisi sana,
Unless when you move on away, you move on away, the gospel is simple.
lakini ukiondoka njia,
Ukijiondoa njiani, injili ni rahisi.
amen.
Eh? You see?
Ukiondoa mawazo yako njiani, injili ni rahisi sana.
Anybody can believe it.
Yeyote anaweza kuiamini.
Eh? You see, that's why people they could not believe Jesus, because they didn't want to move on the way.
Hiyo ndio sababu watu wangemwamini Yesu, kwa maana hawangetaka kujiondoa kwa njia.
Anybody can believe this truth.
Yeyote anaweza kuamini ukweli huo.
Who can surrender and move away, and he keep his mind aside. He say, God help me.
Ambaye anaweza kujiondoa njiani na aondoe mawazo yake ayaweke kando, aseme Mungu nisaidie.
The Bible says there is only one body,
Biblia inasema kuna mwili mmoja tu
which is the church of Christ.
ambalo ni kanisa la Kristo.
And the Bible says there is only one Lord.
Na Biblia inasema kuna Bwana mmoja tu.
It says there is only one faith.
Inasema kuna imani moja tu.
There is only one baptism.
Kuna ubatizo mmoja tu.
There is only one God the Father of all and who is in them all.
Kuna mmoja tu aliye Mungu Baba wa wote na aliye ndani ya wote.
Now, me, naturally, I am one.
Sasa mimi kwa kawaida ni mmoja.
I don't have two bodies.
Sina miili miwili na siwezi kuwa na miili miwili.
And I cannot get it. Yeah. Anybody cannot get to in another body aside.
Hakuna yeyote anayeweza kuwa na mwili mwingine kando.
And Jesus don't have two body.
Na Yesu hana miili miwili.
He don't have Anglican, he don't have Methodist, he don't have full gospel. He have only one body which called his body. And who formed that body? It formed by the baptism of the Holy Ghost, the true baptism of the Holy Ghost.
Hawezi kuwa na miili miwili tofauti, madhehebu mbalimbali. Ana mwili mmoja tu unaofanywa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
You hear a message believer, they say another church there, another church there. You don't have.
Unasikia waamini wa ujumbe wakisema kuna kanisa lingine kule na lingine kwingine.
He have only one church.
Ana kanisa moja tu.
And that church is universal.
Na kanisa hilo liko ulimwenguni kote.
And that church, it is one faith.
Na kanisa hilo ni imani moja.
They have one Lord.
Wana Bwana mmoja.
They have one God, the Father of all, who in them all.
Wana Mungu mmoja aliye Bwana wa wote na ndani ya wote.
Then you have preeminence
Na ana utangulizi ama mamlaka
in that one body.
katika huo mwili mmoja.
Mm-hmm. The second man, Christ Jesus, the Lord of heaven.
Mtu wa pili Kristo Yesu aliye Bwana wa mbinguni, ndivyo tulisoma katika Wakorintho.
That's what we read in Corinthians. Christ the head of his body, church.
Kristo aliye kichwa cha mwili wake kanisa.
Christ is the Christ the Lord is the head.
Kristo ndiye kichwa, yeye ndiye roho.
He is the spirit. Hmm? That head is the spirit.
Hicho kichwa ndicho roho.
Let's read another scripture.
Wacha tusome andiko lingine.
We go to John chapter. He must give birth the church.
Lazima alizae kanisa yeye mwenyewe,
He himself. Eh? And that church must come through the pure, pure word.
na hilo kanisa li lazima lije kupitia neno safi.
Hmm? I will build my church. When did he build that church?
Nitalijenga kanisa langu.
When did that church start?
Alijenga lini kanisa hilo? Kanisa hilo lilianza lini?
The Spirit says that church was born in the day of Pentecost.
Roho anasema kanisa hilo lilizaliwa siku ya Pentecost.
And that's what he said in the message called the restoration of the bride tree. He had a tree.
Na hivyo ndivyo anavyosema katika ujumbe unaoitwa kurudishwa kwa mti wa bibi harusi.
He don't say
Alikuwa na mti.
to restore trees.
Hasemi kuirudisha miti.
He said restoration of the bride Tree.
Anasema kurudishwa kwa mti wa bibi harusi, mti mmoja.
The bride tree. That to say there is a tree, a bride, the tree, a tree called bride tree.
Mti hiyo ni kusema kuna mti unaoitwa mti bibi harusi, na mti huo,
And that tree is the one now it was eaten by those insects.
na huo mti ndio ulioliwa na wale wadudu
According to Joel.
kulingana na Yoeli.
It was a tree once time that tree was stand. It stand.
Huo mti wakati mmoja ulisimama
Powerful tree.
ukiwa mti mwenye nguvu,
Have everything.
uliokuwa na kila kitu,
Have even fruit.
uliokuwa hata na matunda,
But insect,
lakini
it come and eat everything of that tree.
wadudu wakaja na wakakula kila kitu cha mti huo ule.
But God,
Lakini Mungu,
it eat the tree,
wale wadudu waliula ule mti,
but the tree, the tree original, the stem, it remain.
lakini lile shina lilisalia,
Yeah. To bring another one. That's why God say, I will restore.
litachipua tena. Hiyo ndio sababu Mungu anasema
I will restore what was eaten.
nitarudisha kile kilichokuliwa,
To that tree again. He will make that tree, it will stand again.
nitaurudishia mti huo. Huo mti utasimama tena
With the nine fruit of the Spirit.
ukiwa na matunda 9 ya Roho Mtakatifu.
Let's go to the book. We are near to close.
Karibu tufunge, tunafunga.
Yeah, we are closing. We'll come another time to finish.
Takuja wakati mwingine tumalize, halafu tutaendelea.
Then we continue. John chapter 3 verse 6.
Mlango wa 3 wa Injili ya Yohana mstari wa 6
It says this.
nasema,
That which born of the Spirit is that born of the flesh is flesh.
kilichozaliwa na mwili ni mwili.
You cannot suspect for flesh to be of spirit.
Huwezi ngojea cha mwili kiwe cha roho,
And that which is born of the Spirit is spirit.
na kilichozaliwa na roho ni roho.
And we hear that is God the Father, the Father of all,
Na hapa tumesikia Mungu Baba wa wote, aliye juu ya wote
who is above all, and who is in them all.
na aliye ndani ya wote, yu juu ya wote.
Is above all. He is the Father of all,
Yeye ndiye Baba wa wote,
and he is the Father in them all.
naye ndiye Baba aliye ndani ya wote.
And here now, that born by Spirit is
Na hapa kilichozaliwa na roho ni roho, ni roho.
spirit. Yeah, is spirit. That born by Spirit is spirit.
Kilichozaliwa na roho ni roho.
Yeah. The Spirit give birth.
Roho huzaa,
He cannot give birth human being.
hawezi kuwazaa wanadamu.
Eh? If you take the natural,
Kama ukichukua cha kawaida,
you see, then if it is a cow, it produces another cow.
kama ni ng'ombe anamzaa ng'ombe mwingine.
Cow cannot produce goat.
Ng'ombe hawezi kumzaa mbuzi.
A human being cannot produce cow.
Mwanadamu hawezi kumzaa ng'ombe.
Although cow is a flesh like him, but he cannot produce cow.
Ingawa ng'ombe ni nyama sawa na yeye, yeye hawezi kumzaa ng'ombe,
Because there is a law of the seed.
kwa maana kuna sheria ya mbegu.
Let every seed bring of its kind.
Wacha kila mbegu ilete aina yake,
And then even at God himself is a seed.
na Mungu mwenyewe ni mbegu.
Yeah.
Amen.
He said, my word is a seed.
Anasema neno langu ni mbegu.
And then can he himself break the law?
Je, yeye mwenyewe anaweza kuivunja sheria?
No.
La.
Let the seed bring of its kind.
Wacha kila mbegu ilete aina yake.
Now he said that born by spirit is a spirit.
Sasa tunaona kilichozaliwa na roho ni roho.
He came to his own and his own received him not.
Alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea.
But as many as many believe him, he gave them power to become the children of God,
Lakini wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu,
who not born by the will of man or the will of the flesh, but the will of God.
wasiozaliwa kwa mapenzi ya mwili ama kwa mapenzi ya damu, bali kwa mapenzi ya Mungu.
The Spirit has given birth.
Roho amezaa.
The Spirit give birth another spirit.
Roho humzaa roho mwingine.
The first letter of John.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Yeah.
Let read a few scripture, then we close.
Tusome maandiko machache halafu tutafunga.
Can read the scripture, then we close.
Naweza soma maandiko matatu kisha tutafunga.
We are going to the letter of John.
Naenda kwa waraka wa Yakobo.
Letter of John, not
Oh, waraka wa Yohana.
first letter, chapter 3,
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3
verse 9.
mstari wa 9.
To say this: whosoever is born of God
Nasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu
does not commit sin.
hatendi dhambi,
Because every tree that yielding seed,
kwa sababu kila mti unaozaa mbegu
which life it is in itself,
ambayo uhai wake umo ndani yake
it must bring of its kind.
ni lazima ulete aina yake.
And here now he says, whosoever is born of God does not commit sin.
Na sasa hapa inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Why? Because God himself,
Nini? Na sababu Mungu mwenyewe,
there is no sin in him.
kwa maana Mungu mwenyewe hamna dhambi ndani yake.
Yeah? He don't have sin himself.
Yeye hana dhambi. Kwa hivyo
So, if we will give birth another one,
kama atamzaa mwingine,
as he cannot commit sin,
kama vile yeye asivyoweza kutenda dhambi,
so another one will give birth, that born by spirit, he cannot sin.
huyo mwingine atakayemzaa, atakayezaliwa na Roho, yeye hawezi tenda dhambi.
He don't have even sin in him.
Yeye hana hata dhambi ndani yake.
But the Bible says, for his seed remaineth in him, and he cannot sin because he's born of God.
Biblia inasema
His seed, God's seed.
kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala wa Mungu hawezi.
Uzao wa nani? Uzao wa Mungu. Me in you and you in me.
Amen. Mimi ndani yangu yako, nanyi ndani yangu.
Eh? His seed, God's seed, his seed remaineth in him.
Ni mpango, ni mzao wa Mungu ama mbegu ya Mungu inakaa ndani yake,
Eh? And he cannot sin because he's born of God.
na hawezi kutenda dhambi kwa maana amezaliwa na Mungu.
Let's see what that seed remained in him.
Wacha tuone hiyo mbegu inayokaa ndani yake.
John chapter 15 verse 7.
Na Injili ya Yohana mlango wa 15 mstari wa 7.
Let's see that is that. What it say.
Wacha tuone vile itakavyosema.
If you abide in me and my word,
Ninyi mkikaa ndani yangu,
and there he said that born by God, he cannot commit sin because his seed, God's seed remaining in him.
pale anasema aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi kwa maana mbegu ya Mungu yakaa ndani yake.
If you abide in me and my words
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
abide in you, you shall ask what you will, and it shall be done unto you.
ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
You see, my word abide in you.
Maneno yangu yakikaa ndani yenu.
If you abide in me and my word abide in you,
Kama mtakaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu,
how do we abide in him?
tunakaaje ndani yake?
Tunaingiaje?
Tunaingiaje ndani yake?
We abide in him by baptism of the Holy Spirit.
Tunaingia ndani yake kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Then
Basi
his word abide in us.
na neno lake linakaa ndani yetu.
You know when God, the Holy Spirit enter in you,
Unajua wakati Mungu Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako,
he himself and his word is one.
yeye mwenyewe na neno lake ni mmoja.
And that is the seed that remaineth in you. It is God in you.
Na hiyo ndiyo mbegu inayokaa ndani yako, ni Mungu ndani yako.
And you cannot sin.
Na huwezi kutenda dhambi,
Because the nature that is in you
kwa maana tabia iliyo ndani yako
and God is one, that nature is one.
na Mungu, hiyo asili ni moja.
God has already made you abode.
Mungu tayari amekufanya makao, anaishi ndani yako,
He living in you. He make your body tabernacle.
anafanya mwili wako kuwa maskani.
Even the Bible says that you don't know that your body is a tabernacle of the Holy Spirit of God whom you are given by God.
Hata Biblia inasema, je, hamjui kwamba nyinyi mmekuwa, hamjui kwa miili yenu imekuwa Hekalu za Roho Mtakatifu
Mwili, hamjui ya kwamba mwili Hekalu na hekalu ya Roho Mtakatifu mliyepewa na Mungu ambaye anayekaa ndani yenu.
iliyopewa na Mungu. Amen.
Eh? He's already now your body is a tabernacle.
Mwili wako tayari ni hekalu.
The one who is in you is the one who was already born by God, and that one cannot commit sin.
Yule aliye ndani yenu ni yule aliyezaliwa na Mungu na hawezi kutenda dhambi.
And that one and his word is one.
Na huyo na neno lake ni mmoja.
Amen.
Amen.
Let's go. Let's go. Let's continue.
Wacha tuendelee.
In now we are going Corinthians chapter 12.
Tunaenda katika Wakorintho mlango wa 12.
In closing, chapter 12 verse chapter 12 verse 12 to 13.
Katika kufunga Matendo
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 13.
We are reading.
Tunasoma.
We will come another time to finish.
Tutakuja wakati mwingine kumaliza.
We read it. It says this now. For as the body is one.
12, maana kama vile mwili ni mmoja,
Because we read in Ephesians one body,
kwa maana tumesoma katika Waefeso mwili mmoja,
and the body, and that one body is a body of Christ,
na huo mwili mmoja ni mwili wa Kristo,
and that one body is the church.
na huo mwili mmoja ni kanisa.
For as the body is one,
Maana kama vile mwili ni mmoja,
and has many members, and all the members of that one body being many
nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi,
are one body.
ni mwili mmoja.
So also is Christ
Vivyo hivyo na Kristo ni mmoja.
is one. By one Spirit, and we see it's one Spirit in Ephesians 4 verse 6.
Na tumeona katika Waefeso 4 mstari wa 6 kwamba ni roho mmoja.
For by one Spirit
Kwa maana katika roho moja
are we all baptized into one body,
sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja,
whether we be Jews or Greek,
kwamba tu Wayahudi au kuwa tu Wayunani,
whether we be born or free,
ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru,
ama huru, and have been all made to drink into one Spirit.
nasi sote tumenyweshwa roho moja.
For the body is not one member, but many, but are one.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Because the body is one, by one Spirit, which is the Spirit of Christ,
Kwa maana mwili ni mmoja, kwa roho moja ambayo ni Roho wa Kristo
which baptizes us in the one body.
anayetubatiza katika mwili moja,
We become a member of that body by one Spirit.
tunafanyika washirika wa mwili huo mmoja kwa roho moja.
And that's when we are baptized by in that one body,
Na tunapobatizwa ndani ya huo mwili mmoja,
that's where our confusion ended.
hapo ndipo utatanisho wetu unapoishia.
There.
Hapo nafikiri mnasikia.
I think you are hearing. It is ended there. In that body, listen, in that body,
Utatanisho unaishia hapo katika mwili huo. Katika mwili huo, sikiza,
whether we are a Jews or a Greek,
tuwe Wayahudi au Wayunani,
whether we are be born or free,
tuwe watumwa ama watu huru,
and have been all made to drink one Spirit.
nasi tumeonyeshwa katika roho moja.
Huh? You have the Spirit of God.
Uko na roho wa Mungu
Another one have the Spirit of God.
na mwingine ana roho wa Mungu.
That's why you see, even Peter, he was wondered in Cornelia.
Hiyo ndio sababu unaona hata Petro alishangaa katika nyumba ya Kornelio.
He said they were even Gentile.
Hawalishangaa hata watu wa mataifa
They received the Holy Ghost as we receive.
wanapokea Roho Mtakatifu kama vile tulivyopokea.
You know, they think the Spirit of God, it will be only for the Jews.
Unajua, walidhania Roho wa Mungu atakuwa tu ni wa Wayahudi peke yao.
Even listen, even Peter have already forgot what he said on the day of Pentecost.
Hata sikiza, hata Petro alisahau yale aliyosema siku ya Pentecost.
He was saying this promise, although was not Peter,
Alikuwa akisema ahadi hii, Ingawa hakuwa Petro,
He was the Spirit saying in Peter, this promise
ni Roho aliyekuwa akisema ndani ya Petro, huyu Roho,
for you and your children.
hii ahadi ni yenu nyinyi na kwa watoto wenu
And as for as many our God shall call.
na kwa wote
This promise for them.
ambao Bwana Mungu atawaita, ahadi hii ni kwao.
And Peter, when he got to Cornelius,
Na Petro alipoenda katika nyumba ya Kornelio
he forget even the Spirit, that promise, it is for as many our God shall call.
akasahau kwamba ahadi hiyo ni kwa wote ambao Bwana Mungu atawaita.
Now the Spirit that baptized Peter in the body of Christ is the one who baptized the whole family of Cornelius.
Sasa huyo Roho aliyebatiza Petro katika mwili wa Kristo ndiye aliyebatiza nyumba yote ya Kornelio.
So that Spirit is not the spirit of Jews.
Kwa hivyo huyo Roho sio roho wa Wayahudi, sio roho wa mataifa,
It's not the spirit of Gentile. It is the Spirit of God, because it is God the Father in all and above all and in them all.
ni roho wa Mungu Baba, kwa maana ni Baba akiwa ndani ya wote na juu ya wote na katika wote.
Now the Spirit that was in Peter and the Spirit that was in Cornelius, it is one Spirit.
Sasa roho aliyekuwa ndani ya Petro na roho aliyekuwa ndani ya Kornelio ni roho moja.
The Spirit that is in Cornelius and the Spirit that is in Peter, they are the one brother.
Basi roho aliyekuwa ndani ya Kornelio na roho aliyekuwa ndani ya Petro ndiyo mandugu.
Yeah. And the Spirit can say to that one in Peter, you are my brother.
Huyo roho aliye ndani ya Kornelio anaweza kumwambia roho aliye ndani ya Petro, wewe ni ndugu yangu.
It can keep the body aside, the tabernacle now.
Anaweza ondoa mwili kando hayo maskani.
The Spirit that is in the Cornelius is the one who say, Abba Father.
Huyo roho aliye ndani ya Kornelio ndiye anayelia Aba Baba,
And that Spirit in Peter is the one who say, Abba Father.
na roho ndani ya Petro ndiye anayesema Aba Baba.
Is the one love one another.
Yeye ndiye anayependana.
And from that time, Cornelius and his house, now they enter in the body.
Na kutoka wakati huo Kornelio na nyumba yake wakaingia ndani ya mwili,
They become part of the church.
wakafanyika sehemu ya kanisa
The same with Peter.
sawa na Petro,
They are member of that body.
wakawa washirika wa mwili huo.
In the same scripture we are reading, the last verse, we are reading now verse 27.
Katika andiko hilo hilo ama mlango huo huo tunasoma mstari wa 27.
Now, ye you are the body of Christ,
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo
and the member in particular.
na viungo kila kimoja peke yake.
Yeah, you are a member now of the body.
Nyinyi ni mwashirika sasa wa mwili.
You are now you are the body of Christ, and the member in particular.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
And God has sent some in the church,
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa.
first apostle, second prophet, thirdly teachers, after the miracle teachers, after the miracles, then gift of healing, help, government, and disperses of tongues.
Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi
Magawanyo, huh?
na aina za lugha.
Yeah. Yeah, you see, in the church, he said teacher, he said prophet, he says apostle.
Unaona? Ndani ya kanisa anatuma mitume na manabii na walimu.
It is a gift. It is a gift to help the body,
Ni vipawa vya kusaidia mwili
which is not the gift of a man, it is Christ himself in the body. Gift is Christ.
ambayo si vipawa vya wanadamu, bali ni kipawa cha Kristo ndani ya miili.
So now this body,
Kwa hivyo basi mwili huu,
it comes from the body, church.
kanisa,
As the Spirit said, the Spirit was sent from heaven to come to make the body of Jesus Christ.
kama vile Roho anavyosema, Roho alitumwa kutoka mbinguni akuje ufanye mwili wa Yesu Kristo. Amen.
There is no other way Christ can get a body.
Hakuna njia yoyote ile ambayo Kristo anaweza kujiletea mwili,
And we cannot make the body and then we give it Christ.
na hatuwezi kutayarisha mwili tumtolee Kristo.
It will come out of him,
Mwili utatoka ndani yake,
which is the part of him, which is the part of his spirit.
ambayo ni sehemu yake, ambayo ni sehemu ya roho wake.
Then it is him continue preparing that church.
Basi atakuwa ni yeye akiendelea kulitayarisha kanisa hilo.
Because he say he present for himself a glorious church.
Kwa maana anasema, anajikabidhi mwenyewe kanisa tukufu, anajiletea kanisa tukufu,
And he will clean that church
na atalitakasa kanisa hilo
by washing of the water by the word.
kwa kuliosha na maji ya neno,
Then he have the glorious church.
na hapo atakuwa na kanisa tukufu.
Let us pray.
Tuombeni.
We will come to finish another time.
Tutakuja kumaliza wakati mwingine
And we continue.
tukiendelea.
Let us pray.
Tuombe.
We give all the glory to Jesus. And tell of his love. And tell of his love. We give all the glory to Jesus. And tell of his wonderful love.
Thank you.
Our most heavenly Father, God, glorious Master,
Yes, Lord.
Amen.
there is none like you,
Amen.
Amen.
and there will not be anyone like you, and have never be like you.
Amen. Amen.
Yes.
You are the one, you are the creator,
Amen.
Amen.
and you are the one doing all things.
Amen.
Most heavenly Father, we humble ourselves.
Amen. Amen.
Holy Father, we cry upon and our Father, we bleed before you, O God.
Amen.
We want to see God, Father, we are in that body.
Amen.
There is no two body, there is only one.
Amen. Amen.
And that body, it called the mystical body of Christ.
Amen.
Is a mystery.
Amen.
Master, we humble ourselves to call upon your name, God, to baptize us in that body.
Amen.
There is only one way to be baptized. You say it is only by one Spirit. We are baptized into one body of Jesus Christ.
Amen.
That body, Father, it come out of you.
Thank you.
Because as we see the shadow,
Amen.
we see the wife of Adam was taken out of him.
Amen.
Amen.
And now you, Christ Jesus, and you are the second Adam, the Lord of heaven.
Amen. Amen.
Even the natural type, we see the wife was inside Adam.
Amen.
He was part of Adam.
Amen.
Glorious Master, there is no other way to have a church.
Amen.
Amen.
Because you are second Adam, your wife was in you even before the foundation of the world.
Lord.
Amen.
He was part of your spirit. He was part of your word.
Amen.
And that bride, which is the body of Christ, he will not have any short of him which is called Christ.
Amen.
He will be all that called Christ.
Amen.
He will be all that called Jesus.
Amen.
He will be the word of his word, spirit of his spirit, holiness of his holiness, goodness of his goodness.
Lord. Amen.
Amen.
He will have power as Christ have the power.
Thank you. Amen.
That church will have all dominion as the Christ have all dominion.
Amen. Amen.
Amen.
Master, thank you because we have found grace on your side.
Yes.
Amen.
Baptize every one of us in that body.
Amen.
Then we become part of your body. God, we don't want to have to be short of one thing of you. We surrender our life.
Amen.
We humble ourselves. We confess our sin, which is unbelief.
Amen.
Even Father, we confess even our carelessness or even our disobedience.
Glorious Master, have mercy upon us.
Amen.
I pray for the brothers and sisters who was with us in this streaming, Father.
Lord.
Oh God, have mercy upon them.
Amen.
I pray for them, Lord, wherever they are, oh God,
Yes.
Amen.
because this is a way, Father, you have provided for us that we can fellowship one another.
Amen.
It is only we cannot shake hand with hand, but our spirit are joined together.
Amen.
Amen.
We are in one accord, in one place, in prayer, knowing we are worshiping the true God.
Amen. Amen.
Because even we are in one accord, even we are in one faith, even we are in one hope of our calling, believing God who created heaven and earth.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
I call upon your name, Father. Remember them, Father, in their home. Baptize them, Father, with that precious Holy Spirit.
Amen.
Because that's what you called us and that's what we are aiming. And our target is only that. We don't want to be found naked. We want to see, Father, you have dressed us with your own garment,
Amen.
Amen.
which is the Holy Spirit.
Thank
As we hear last time, Father, you called us to, Father, you may dress us with your own garment, which is the Holy Spirit.
Lord. Amen. Amen.
Our spiritual lamb has died even before the foundation of the world and had already shed the blood.
Amen. Amen.
And now, Lord, it is we, Father, to come and, Lord, to accept and to believe.
Amen.
And then you cover us with your own garment, that our naked cannot be seen in you, O Father.
Amen. Amen.
Have mercy upon us, Father. We commit ourselves on your hand.
Amen.
Amen.
Lord, we remember, we commit even tomorrow, the fellowship of tomorrow, Father.
Amen. Amen.
We remember our dear precious brother Mogo.
Amen.
Amen.
Father, you may, Father, come down and refill him with all your goodness
Amen. Amen.
Amen.
and give him what your church needs.
Amen.
Yes, Father.
You take him on the mountain as you called Moses to the mountain.
Amen. Thank you.
And when Moses come down from the mountain, have the bread of life.
Amen.
He had the word that come from God.
Amen.
He give your people what you give Moses.
Amen.
And Lord, that's why we pray for our brother. You take him to the mountain,
Amen.
Amen.
their way up,
Amen.
Yes.
and you give him the bread of life, that when he come from that mountain, he come with the bread of life, that he can, that the church, they can receive it.
Amen. Lord. Amen.
Feed us, Father, we commit him on your hand. Be merciful to him, Lord.
Amen.
Reveal yourself to him when he kneeled down to call upon your name, or to call your name because of tomorrow.
Amen.
Father, you may give him what the church need.
Amen.
And God give him, even give him good health, strengthen his body, give him what he need in physical things and spiritual, Father.
Thank you.
Amen.
We surrender and we commit him on your hand for the glory of your name.
Glory to God. Yes. Yes.
Amen.
And we remember every brother wherever they are, those who are sick in their home.
Amen.
We know, God, you are our healer.
Amen.
I call upon your name, Father, to heal brothers wherever they are in their home, because we don't have another healer.
Amen.
You say, I am God, you are Lord God who heal all your diseases.
Amen. Amen.
Thank you.
God heal brethren and sisters. We believe, Lord, you hear our prayer.
Amen.
And we are waiting, Father, to hear from you and a testimony for what God you have done to them in your house.
Yes. Thank you.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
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 God bless you all.
Amen.
Amen. Mungu awabariki nyote.